Mchezo ambao unakwenda kuwakutanisha mastaa wa muziki na mastaa wa mpira wa futiboli. Mechi inachezwa hapa live katika uwanja wa New Amaan Complex, Team Samakiba na Team Feibui, kwa maana ya muunganiko wa majina ya wachezaji wawili Feisal Salum Feitoto na Abdulaziz Makame Bui, huku Alikiba pia na Samatta.
Wapo James Msuva, Said Ndemla, Ali Kiba,
Ni unakutanisha mastaa kutokea visiwani Zanzibar na Tanzania bara kule, sio unaweza kumuita hivyo pia. Haya, imekuwa cross chini chini ndani kule, nyaka mlinda mlango Ayub Lianga, pasi nzuri pale kwake Ibrahim Ahmad Hilika, wanaondoka nao sasa. Team Feibui ni wao tu, nafasi wanashindwa kuitumia na mpira unakwenda nje. Tazama mpira ule pale alivyo jaribu kuitengeneza nafasi, lakini amekaa vizuri kabisa Juma Kaseja kwa watano pia unaweza kusema hivyo. Haya, imewekwa pasi nzuri pale kwake Lanso. Lanso na kisanduku ime pressure juu juu ile. Faisal. Nice pass. Imewekwa pembeni kule. Haya, Lanso ndani ya kisanduku kule. Lanso upango bila mlango, nafasi ile pale anashindwa kuitumia, mpira unakwenda juu juu kule. Kasi maridadi ile. Kasi maridhawa ya Abdallah Lanso mpira. Nice control kwake Pascal. Pasi msuso nzuri ile tena. No look pass kwake Pascal, amempindua mtu mzuri kabisa. Haya, imewekwa ndani kule Faisal. Feisal Salum Feitoto.
Salum Abdallah, Zanzibar Finest, nahodha wa timu Feitoto ni 12.
Basi nawapa tabasamu. Ilipikwa build up nzuri kabisa, ikapikwa ikapikika. Nani yule ambaye alisema Feisal Salum hatazitikisa nyavu za uwanja huu wa Amani?
Team Fei 1, Team Samakiba bado hawajapata kitu.
Nani yule? 1-0.
Game on.
Team Feibui 1, Team Samakiba 0. Amekuwa mtulivu kweli kweli katikati ya dimba. Kelvin paisha mpira juu juu kule. Team Fei, Team Bui wako nao mpira. Belelanso ameweka nzuri ile. Faisal ingiza ndani, nafasi nyingine tena, bao la pili. Bao la pili ni Ibrahim Ahmad Hilika.
Na 9 Team Feitoto wanapata goli la pili likifungwa na Ibrahim Ahmada Hilika
Kipindi cha kwanza, tazama mpango ule. Faisal Salim alitoa pata chini chini ile, ikawa inatambaa kama nyoka hivi ambaye ipo kwenye msitu mzito.
ambaye ni striker wa goli akiwa amevalia jezi nambari 17.
Haya, bao la pili Ibrahim Ahmad Hilika, wanchi superstar.
Feitoto Bui.
Imewekwa pasi kwake Simon Msuva, mlinda mlango ameshatokea, amecheza vizuri kabisa ile kona. Kuna mavitu yanamwagwa kweli kweli. Abubakar Swaboy weka pasi kwake Kelvin John. Kelvin John anaandika bao la kwanza kwa team Samakiba. Team Samakiba
Samakiba wanapata goli ambaye amevalia jezi namba 7.
wanapata kitu, anaandika bao la kwanza dakika 23 kipindi cha kwanza, 1-2.
Timu Samakiba.
Imepokwa tena. Haya, Kelvin John ameingia nayo tena, nafasi Simon Msuva amepindua vizuri kabisa. Simon bado yuko chini, mwamuzi anasema nini? Mkwaju penalty! Mkwaju penalty, anayafunika maguu yale ya mtu mzima, anayafunika maguu ya mtu mzima, na maguu ya mtu mzima amekubali kufunikika.
Team Samakiba, mwamuzi Nasir Siam Somali afunika.
Sekunde chache tu zilizopita liliandikwa bao la kwanza kwa upande wa timu Samakiba,
Mwamuzi Nasir Siam Somali anaona kama anafunika mkwaju wa penalty. Ngoja tuone ni kweli ni Saleh Kiba
lakini dakika chache tu unapatikana mkwaju wa penalty. Ile anakwenda kupiga mkwaju wa penalty ule, si shaka atakuwa team captain Alikiba.
anakwenda kupiga mkwaju wa penalty. Ngoja tuone.
Sawa, timu huyu sawa muziki kutokea nchini Tanzania. Alikiba ukatoa mpira nje ule.
Amekosa!
Ametoa mpira nje bwana, mpira uko nje.
Alikiba amekosa mkwaju wa penalty.
Haya, nafasi nyingine tena umekataliwa ile. Haya, umeanza mpira chini ule, haraka haraka, kona fupi. Faisal Lanso ikiwa cross ndani ile imeshindwa kuwekwa kwenye kimya, mlinda mlango ameweka na kocha Shabi Au Mohamed Mrisho. Imewekwa ndani kule, Samatta ameshindwa kuunganisha vizuri ile, imekwenda nje. Bado mpira konao. Piga pasi tamu na Alikiba. Samatta ndani. Samatta ile amekuwa kwenye kizingiti. Alikiba. Samatta. Nice sana kwake Samatta, jaribu kuingia nayo vizuri kabisa kule Samatta. Bado kuna mpira kataa vizuri kabisa. Haya, imeanza ile. Na dakika 45 za kwanza ndivyo hivyo tena, maamuzi wa kati.
Dakika pamoja na Medali pia, lakini pamoja na Magomeni Ice Cream, hao ni wadhamini wetu.
Mchezo huu mambo ni 2-1 kwa maana ya Team Bui, Team Fei ni 2, Team Samakiba wao ni 1.
Tupate nafasi ya kutazama dakika 45.
Bao ambalo limefungwa na Kelvin John Hilika, Ayub Lianga, Lianga Ayub, Ayub Lianga, Hilika, mpira ule ameutupa mpira sopu. Msuva ameweka ndani ile katika nafasi, oh, kataa ile tena, bado mpira unapumua pumua, bado mpira unapumua pumua. Mwamuzi anasema ni foul. Tazama nafasi ya Alikiba aliichopu ile, Msuva ukamkuta mpira lakini hakuwa umevuka goal line. Mpira kwake, mpira kama una asali hivi, muda wote anaotaka ni mtamu tu. Imewekwa pasi na Pascal, imeshindwa kufika ile. Haya, Ntenje ametoa sadaka, imewekwa moja ndani ile pale, imekubali na Novatus Dismas anaandika bao la tatu. Novatus Dismas akashindwa kuchukua mpira ule pale, akabaki tu kunyosha nyosha mikono kama anafukuza kunguru.
Dakika ya 58.
Kumbusha bwana, imepigwa moja, imekwenda juu ile. Hii ndio moja sifa yake kubwa, mchezaji mzuri ambaye anaweza pia mpira mbali. Ali Samatta, Samatta katika eneo zuri tena, imewekwa pasi, lakini pasi ambayo aliukuta mpira zuri kabisa, mpira ulimkuta Happy God Msuva. Tazama mpira ule, angalia pasi aliyotoa Mbwana Samatta katika eneo gumu kabisa. Miranda, Happy God Msuva anaambiwa ni fair challenge, umeanguka mwenyewe. MVP msimu uliopita analazimisha ndani ile Mbwana Ali Samatta cross cheza mlinda mlango vizuri kabisa, bado mpira ule pale upo, imewekwa ndani tena, katai leo uikiza kwenye kimia. Ali Mbwana Samatta ameongeza mpira kwenye kimia, ikawa kama inafika haifiki
Samatta Pupa ambaye ni nahodha wa mchezo. Timu Samatta 2, Timu Fei Bui 3.
basi ikawa ni laini tu. Ndemla ndo mbali, eka pasi, mpira ukamkuta Mbwana Ali
Nilipomuona tu yule paka nikajua kuna jambo.
Samatta. Mbwana Samatta, mara nyingi timu ya Samakiba wanamwangalia Mbwana Samatta. Mbwana Samatta pango mlinda mlango kona, tema bungo vizuri kabisa, mlinda mlango ile amelitema bungo vizuri. Na dakika 45 za pili zimetamatika na zimetamatika kwa ushindi mwembamba ule wa mabao 3 kwa timu Feibui na mabao 2 kwa timu Samakiba.